Karibuni. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mna amani? Mimi namshukuru Mungu sana.
Amen.
Ilikuwa tarehe 14 mke wangu alishikwa na uchungu.
Ndio. Ndio.
Ilikuwa tarehe 13 na ilikuwa muda wa saa 8, akaniambia kwamba anajisikia vibaya sana. Ndio nikaamua sasa tumpeleke zahanati haraka, tukawa tumpeleka saa 8 hiyo usiku. Saa 8 baada ya kufika pale akawa nani pale wameanza kumhojihoji, baadaye sisi tukaruhusiwa nani kuondoka. Ilikuwa tarehe 13 hiyo. Alafu siku ya nani ya tarehe 14 ilikuwa Jumanne. Nadhani ilikuwa Jumanne tarehe 14 ilikuwa mida kama ya saa 8 tena usiku.
Saa 8.
Saa 8 usiku.
Unajua maombi ya saa 8. Wangapi wanaombaga maombi ya saa 8? Amen. Amen.
Saa 8 usiku nikawa nimeamka kutoka usingizini. Nikaangalia simu. Nilipoangalia simu nikakuta message isema tayari.
Ongeza tena, sema. Sema nini?
Tayari.
Tayari.
Yes. Yaani nilifurahi sana, nikasema kweli Mungu ni mwema. Na kabla ya hiyo siku ilikuwa hiyo tarehe 14, nadhani ilikuwa muda wa nani wa asubuhi. Aliniambia mpigie mchungaji. Nilipompigia mchungaji akamwombea. Okay, baada ya kumwombea akampa imani kwamba utajifungua salama. Kwa hiyo nani natakiwa usiwe na yaani usiogope, usiwe na hofu yoyote, utajifungua salama, Mungu ni mwema.
Na hofu.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi anaendelea vizuri na amejifungua salama, mtoto ni mzima, afya njema.
Unaitwa baba nani?
Kwa sasa hivi kwa kweli naitwa Baba Agnes.
Unaitwa nani?
Baba Agnes.
Baba Agnes.
Yeah.
Haya, Agnes bado amepaa. Piga makofi kwa Yesu. Hey, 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 hey. Haleluya. Mungu akubariki. Sifa na utukufu tunamrudishia nani?
Bwana Yesu.
Unawashauri nini kama kanisa?
Kwa wanakanisa, mimi nawashauri kwamba hapa tuko sehemu sahihi na mtumishi wa Mungu anatuombea kila wakati. Na anafanya kazi kubwa na Mungu anamtumia kwa kweli. Yaani kila